Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Kwa siku ya leo ningependa tuzungumzie kutokwa na damu kwa ndani au kwa lugha ya kimombo tunaita internal bleeding. Internal bleeding au kutokwa na damu ndani kwa ndani hutokea baada ya kuwepo kwa damage katika mishipa ya artery pamoja na hizo veins ambayo inaruhusu damu kwenda katika mzunguko wake wa kawaida na kukusanya damu ndani ya mwili. Kwa hivyo inapotokea kwamba mishipa ya artery imepata mpasuko kidogo au damage imetokea ambayo inaweza kapelekewa na either blood clots na kadhalika, inaweza katokea dalili nyingi kulingana na tatizo limetokea katika eneo gani katika mwili wa binadamu. Hiyo inaweza kupelekea kutokwa damu ndani kwa ndani na isionekane kwa nje. Inaweza kaonekana kwa nje kwa viashirio fulani au usione damu moja kwa moja inatoka. Na je, utagundua vipi kwamba umetokwa na damu ndani kwa ndani? Kuna viashirio fulani ambavyo nitakuwa uangalie kulingana na tatizo limetokea katika eneo gani katika mwili wako. Kwanza kabisa unaweza ukapata stroke. Stroke au kuparalyze, hii ina maana kwamba umetokwa na damu au damu imevujilia ndani kwa ndani kwenye mishipa ya fahamu. Hiyo tunaita thrombosis. Unakuta kwamba damu ilikuwa inasafiri vizuri, lakini unakuta kwamba damu ile inakuwa na uzito fulani au tunaita blood clots, ambapo inapofika katika sehemu ambapo mishipa imebana sana inapasua. Inapopasua, hii inapelekea damu kuvujilia ndani kwa ndani. Hii inapelekea stroke, na mara nyingi inatokea kichwani, au unakuta kwamba lehemu imeziba sana mishipa, kwa hiyo damu inapita sehemu ndogo sana. Kwa hiyo dalili ambazo unaweza ukazihisi ni pamoja na kutoona vizuri endapo utatokewa na kuparalyze, lakini mdomo kupinda, udhaifu, kutoweza kuongea vizuri pia inaweza katokea, na matatizo kwenye uti wa mgongo. Unaona, hii inaonyesha kwamba umetokwa na damu ndani kwa ndani kwenye mishipa ya fahamu. Na pia kuna kutokwa damu kwa ndani au internal bleeding ambayo inatokea kwenye maeneo ya tumbo. Hii dalili zake ni pamoja na maumivu, na endapo damu ni kidogo sana kwa muhusika, basi muhusika anaweza kahisi uchovu, anaweza kahisi joto chini ya tumbo, na kingine anaweza kapumua kwa shida. Lakini dalili nyingine ni pamoja na kupata mshutuko ambao inaweza kapelekea kushuka kwa pressure. Lakini pia unaweza ukatokwa na damu ndani kwa ndani au internal bleeding ambayo inaweza katokana na ajali, kwa mfano misuli ikiumia na kuvunjika miguu, inaweza kapelekea damu kuvijilia ndani kwa ndani. Kwa hiyo inaweza kapelekea maumivu katika sehemu mbalimbali na hasa katika misuli. Na kutokwa na damu ndani kwa ndani inaweza katokana na maumivu kwenye viungio mbalimbali ambapo inapelekea kupunguza ile motion ya kutembea, ile uwezo wa kutembea inakuwa inapungua. Lakini pia kutokwa na damu kwa ndani au internal bleeding inaweza kaonekana dalili zake wakati unapokojoa. Hii inaonyesha kwamba kwenye mfumo wa figo na kibofu hali hiyo imetokea. Kwa hivyo mhusika atahisi kama anakojoa damu au mkojo inakuwa inabadilika rangi kabisa. Hii inaonyesha kwamba umepata tatizo ndani kwa ndani kama ilivyoonekana na vitu vingine vya namna hiyo. Hebu siku ya leo tuweze kuangalia tiba. Tiba namba moja ni pamoja na kutumia kitu kinachoitwa mkomamanga au tunda la mkomamanga. Unaweza ukatafuta tunda la mkomamanga kama mawili mazuri, alafu ukavikatakata bila kumenya, baadaye ukasaga juisi yake vizuri kabisa, alafu ukanywa juisi hiyo bila kuchuja, alafu upate glass moja angalau utumie kutwa mara mbili mpaka tatizo litakapoisha. Hasa hili tiba inafaa sana ile kutokwa na damu kwa njia ya mkojo, unapoona mkojo unabadilika rangi kwenye mfumo wa urinary tract pamoja na hemorrhage, unaona, yani UTI inaweza kafaa sana. Lakini kitu cha pili ni pamoja na kutumia mbilimbi. Nafikiri mnajua mbilimbi. Mbilimbi ni tunda zuri sana ambalo linaweza kasaidia kuvujitokwa na damu kwa ndani, yani internal bleeding kwenye mfumo wa tumbo au kwenye tumbo. Kwa hivyo unachukua matunda yako kadhaa, alafu unasaga vizuri, alafu auchuji, unapata glass moja kutwa mara tatu ndani ya siku 5. Inaweza kasaidia tatizo hilo. Lakini kitu kingine ambacho nitakuwa kutumia ambao ni dawa ni pamoja na kutumia boga. Unaweza ukachukua mizizi ya boga au majani ya boga ambayo bado ni machanga, Ukasaga kwenye blender, baadaye ukachemsha. Baada ya kuchemsha ukachuja, ukatumia glasi moja kutwa mara tatu ndani ya siku 7, itakusaidia sana. Dawa nyingine ni pamoja na majani ya mapera. Unaweza ukachukua majani mazuri ambayo bado ni matepetepe ya mapera, alafu ukasaga kwenye blender kwa kuongeza maji, baadaye ukachemsha kidogo, ukachuja, ukapata glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 5. Itasaidia sana kule kutokwa na damu kwa njia ya mkojo pia. Tiba nyingine ni pamoja na kutumia cabbage. Juice ya cabbage ni nzuri sana iliyochanganywa na carrot, unakuwa unatumia mara kwa mara, inaweza ikasaidia kwa kiasi kikubwa kutokwa na damu kwa ndani, yani internal bleeding, na ukakaa vizuri kabisa. Ndugu msikilizaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Ubarikiwe sana. Tukutane katika somo linalofuata.